Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi nitatambulisha wachache tulionao hapa, pengine wengine kwa makundi. Napenda kwanza kumtambua Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma na ambaye atatuongozea ibada ya misa takatifu. Nadhani ameona. Napenda nimtambulishe Baba Askofu Agapiti Ndorobo wa Jimbo Katoliki la Mahenge. Napenda nimtambulishe Baba Askofu Edward Mapunda wa Jimbo Katoliki Singida. Napenda nimtambulishe Baba Askofu Wilbrod Kigozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Asante sana. Napenda kuwatambulisha mapadre waliotoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam walipo kwa umoja wao. Napenda niwatambulishe mapadre waliotoka Jimbo Katoliki Singida kwa umoja wao. Napenda niwatambulishe mapadri kutoka Jimbo Katoliki Kondoa kwa umoja wao. Napenda kuwatambulisha kama wana mapadri na kama hawana wageni kutoka Zanzibar walipo, basi na watunyoshe mkono. Asante ndugu yangu kule mlangoni. Napenda kwa namna pekee nimtambulishe Mheshimiwa na mpendwa wetu Makamu wa Rais mstaafu Baba Isidori Mpango. Asante. Napenda nimtambulishe kwetu ambaye tuko naye mbunge wetu wa jimbo hili Pascal Chinyere, yuko mlangoni kule. Napenda basi, kwa sababu wengine hatujui, wale wageni wote ambao wametoka hasa nje ya Dodoma, tunaunda majimbo ya Dar es Salaam, majimbo ya Zanzibar nimetaja, majimbo mengine ambayo sikutaja wanyoshe mkono walipo, waliotoka majimbo ya nje ya Dodoma. Asanteni sana, karibuni sana. Mapadri wote wanaofanya utume Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, hapo hapo mlipo nyosha mkono. Asanteni sana. Napenda pia kutambulisha kama kuna mapadri sikuwataja wanatoka nje na sikuwataja kati ya majimbo yale niliyowataja walipo, wanyoshe mkono. Asante sana, karibu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tunajua mko wengi, na sasa tuwakaribishe wachache kwa ajili ya maneno machache na kwa ufupi kabisa. Sasa tunakaribisha kiongozi mmojawapo wa kamati tendaji ajongee hapa mbele kwa ajili ya neno fupi kabisa. Nyako hapa ni wangu. Karibu. Alafu ajiandae mwakilishi wa watawa. Naomba mjongee hapa mbele, akishamaliza basi huwa karibu. Mwakilishi wa watawa, alafu ajiandae mwakilishi wa UMAWATA, ajiandae mwakilishi wa PMS. Mngejongea hapa karibu ingekuwa nzuri zaidi. Ajiandae vile vile mwakilishi kutoka Zanzibar, ajiandae mwakilishi kutoka Kondoa pamoja na rambirambi zao.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maneno mafupi kabisa niseme, Father Michael Gaula, tulikupenda na tulitamani kuendelea kuwa na wewe, lakini Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Mwakilishi wa watawa.
Mwakilishi kutoka Kondoa.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, maaskofu mliopo, kwa mapadre, watawa na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi kwa niaba ya Wanakondoa, Baba Askofu pamoja na mapadre na waamini, tumepokea msiba huu kwa masikitiko na tumekuja kuwakilisha kama wawakilishi na mapadre kadhaa hapa. Tunaungana nanyi katika sala kuendelea kumsindikiza baba yetu Gaula. Kwangu mimi binafsi nilifanya kazi naye kwa muda mrefu seminari Kondoani, na ninamwombea kweli Mungu yuko mbele na sisi tuko nyuma. Raha ya milele umpokee Bwana, apumzike kwa amani.
Kutoka PMS mwakilishi kutoka Zanzibar afuate.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma. Wahashamu Baba Maaskofu, mapadre, watawa na waombolezaji kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Naomba nitoe salamu hizi kwa sura mbili. Kwanza, kutoka ofisi ya PMS Taifa. Baba Michael Gaula katika utume wake amehudumu kwa kipindi cha miaka 10 kama mkurugenzi wa mashirika ya Mapako Taifa. Basi kwa huruma ya Mungu na hudumu sasa kwa nafasi hiyo, ninaomba nichukue nafasi hii kutoa salamu za pole. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya utume aliyofanya na tunamwombea pumziko la amani mbinguni. Salamu za pili ni kutoka Sekretarieti ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa niaba ya Baba Katibu Mkuu Caritas Kitima, napenda kutoa pole na ahidi pia kusali kwa ajili ya mpendwa wetu Padre Michael Gaula. Raha ya milele umpe ee Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Baba Askofu Mkuu, Askofu Msaidizi Jimbo la Dodoma, waumini wote, wanafamilia ambao tunaomboleza kifo cha Padre Michael Gaula, sisi waumini wa parokia ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Jimbo Katoliki Zanzibar, tuko hapa kuwapa pole wana jimbo la Dodoma wote. Kwa upande wetu jimbo la Zanzibar, hasa parokia ya Mtakatifu Anthony wa Padua, tulishiriki naye kama padri wetu na tulimpenda sana, na tunashukuru Mungu kwa maisha yake na utume wake uliotukuka. Tumepokea kwa masikitiko habari ya kifo chake. Tunamwombea kwa Mungu amjalie pumziko la milele. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Vile vile ningependa kumkaribisha Baba Chesko kwa ajili ya salamu za rambirambi. Karibu baba.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dodoma, Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa wa kike na wa kiume na waamini wote. Mimi Ni kweli nilipoteuliwa katika nafasi hiyo nilikuwa na mashaka na hofu kwa sababu ya udogo wangu na uzoefu sikuwa nao mkubwa sana, nilikuwa padri wa miaka 5 tu. Kwa hiyo ninamshukuru Baba Gaula ambaye leo amelala hapa.